Wa ibada. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji na zaidi ya yote kwa ajili ya kikundi kinachotuelekeza katika sifa na maabudu, sababu Bwana anaketi katika sifa na maabudu. Hiyo ndio chakula chake. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kila yeyote ambaye ameacha shughuli zake na amekuja kujumuika na sisi hapa, kama ilivyo neno la Mungu ya kwamba tusiache kujumuika na wapendwa katika safari. Mungu awabariki. Na amini nina neno fupi tu, ni neno la ukumbusho katika safari, katika dunia, kwa maisha tunayoyaishi kila siku, na ninaamini Roho wa Mungu atahudumia kila mmoja wetu gisi anavyotaka na kadiri ya haja ya moyo wake na mahitaji yake. Oh. Tutazungumza kuhusu neno maisha yenye maana au kuishi maisha yenye maana. Kuishi maisha yenye maana, kuishi maisha yenye faida. Kuishi maisha yenye faida. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi ikiwa moja ya barua ambazo Paulo aliziandika akiwa gerezani. Maisha hayakukuwa rahisi kwake, lakini katika kila hali alijitahidi kutumika na kuitangaza habari. Na akiwa gerezani akachukua nafasi hii kuandikia watu wa Filipi ili apate kuwahimiza. Wafilipi, tunasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Wafilipi wa kwanza, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo anaandika barua hii akiwa gerezani, na aandike barua hii sababu anajuta au anaumizwa sana, lakini anaiandika katika furaha. Sasa ukisoma barua anasema furahini tena, nasema mfurahi na upole wenu ujulikane katika Bwana. Alipokutana na Yesu Kristo, alipoitwa, Paulo alibadilisha mtazamo wake na akaanza kuishi na kufanya vile vinavyompendeza Mungu kulingana na mwito ambao aliyoitiwa. Na katika kitabu cha Wafilipi anaandikia Wafilipi kuwatia nguvu, kuwahimiza kwa ajili ya kazi ambao wanaoifanya, akiwaonyesha yeye mtazamo wake sasa wa maisha, vile alivyoona sasa maisha baada ya kumpokea Yesu Kristo, baada ya kutembea na Yesu Kristo. Paulo anasema kuishi kwake ni Kristo na kufa ni faida. Anaposema kuishi ni Kristo na kufa ni faida, Paulo anamaanisha nini?
Anamaanisha ya kwamba lengo lake, sababu yake, kusudi yake ya kuishi ni kumtumikia sasa Mungu, kueleza habari za upendo wa Mungu, za wokovu ulio katika Mungu na ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Na ikiwa atakufa basi hakuna shida, sababu atapumzika na ana uzima wa milele katika Yesu Kristo. Kwa 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani ya Injili. Anahimiza Wakristo wa kanisa la Wafilipi, anawaelekeza, anawapea mwongozo wa vile wanavyostahili kuishi pamoja katika safari, katika kazi na katika huduma ambao wanaifanya, yeye mwenyewe akiwa alichangia katika hiyo. Akawaambia haijalishi yale ambao yanaweza kuwapata, yanaweza kuwafikia, mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho. Kusimama imara katika roho, kusimama imara katika mwenendo wetu, kusimama imara katika imani. Unaposoma andiko hii, kusimama imara, ilinikumbusha ujumbe moja ambao Pastor Mwenda alihubiri hapa ya misukosuko. Katika dunia kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukosa watu kuimarika, lakini Paulo anawahimiza musimame imara mkishindania imani ya Injili. Anaonyesha kwamba safari si rahisi, kuishi maisha ya Ukristo si mepesi, kupigania Injili si jambo rahisi, inahitajika kuwa imara. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Namna gani mtu anaweza kuishi maisha yenye maana? Sababu kichwa ya somo yetu ni kwamba maisha yenye maana. Maisha ni nini? Kila mtu anaweza kupeana maana kwa neno maisha, lakini kwa mtazamo wangu maisha ni vile ulivyo, ni vile ulivyo navyo mahali fulani na wakati fulani. Hiyo ndio maisha. Vile unavyofanya, Vile unavyosikia, vile unavyovaa, vile unavyofikiri, hisia, hayo ndiyo maisha ya mwanadamu. Swali kubwa ni namna gani unaweza kuishi maisha yenye maana? Namna gani unaweza kuishi maisha yenye maana? Maisha ambayo ina make sense ni maisha ya aina gani? Kila mtu kama nilivyosema ana mtazamo wake kuhusu maisha. Asema ili maisha yangu iwe hivi, iwe yenye maana, nitafanya hiki na hiki. Unafanya kitu ambacho unaona kinaongeza value kwa maisha yako. Utakutana wale ambao wanapenda elimu sana, anafanya hii shahada, anasema acha niongezee ingine. Anatafuta tu kumaanisha maisha yake, anatafuta ku add value ingine kwa kile alicho nacho. Wale wanaofanya biashara, atajenga kampuni moja hapa na atafikiria niongeze ingine. Mtazamo wake, hiyo ndio maisha yenye maana. Wanaonunua magari, ananunua leo aina hii, kesho anataka anunue aina ingine, sababu ile ndio ina add value, inamaanisha maisha yake. Lakini Paulo kwa mtazamo wake yeye anasema maisha yenye maana ni kuishi kwa ajili ya Kristo. Kuishi kwa ajili ya Kristo inamaanisha nini? Inamaanisha point ya focus ya Paulo ilikuwa sasa Injili na kuitangaza habari ya Yesu Kristo. Hakukuwa na shughuli nyingine. Shughuli yake ilikuwa sasa watu wamjue Yesu Kristo, watu waokolewe, watu wakombolewe, watu wafunguliwe, watu waponyeshwe nafsi zao, watu wapatanishwe na Mungu aliyewaumba. Hiyo ndio ili add value. Ile ndio Paulo aliona maisha yenye maana. Sijue kwako maisha yenye maana ni maisha ya aina gani? Ili maisha yako wewe iwe na maana, sijue unapangilia nini? Unatamani nini? Unataka nini? Ni nini kinachukua mawazo yako? Ni nini kinachukua wakati wako? Kile ambacho unaona kina maana kwa maisha yako kitachukua wakati wako, kitachukua hisia zako, itachukua mafikiri yako. Ombi langu Mchana wa leo na asubuhi ya leo ni kwamba sote tungetamani kama Paulo kusema ya kwamba maisha yenye maana ni kumtumikia Yesu Kristo na kuwa ndani ya Yesu Kristo. Maisha yenye maana ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Hiyo inatupeleka katika kitabu cha Yohana. Twende katika kitabu cha Yohana sura yake ya 15. Tunazungumza kuhusu maisha yenye maana, maisha yenye faida leo na hata milele, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Namna gani utakaa ndani ya Yesu Kristo ili upate kuishi maisha yenye maana? Namna gani unaweza kukaa ndani ya Yesu Kristo ili upate kuishi maisha yenye maana? Inamaanisha kando ya Yesu Kristo, haijalishe vile ulivyo na vile ulivyo navyo, bila Yesu Kristo maisha yako hayana maana. Maisha yenye maana ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sasa tusome katika kitabu cha Yohana, tuangazie namna gani unaweza kukaa ndani ya Yesu Kristo ili upate kuishi maisha yenye maana, ili upate kuwa kijana anayeishi maisha yenye maana, ili upate kuwa mama, baba, mzee anayeishi maisha iliyo na maana. Tunaposema maisha iliyo na maana, inamaanisha kuna maisha ambayo ni duni, ambayo hayana maana. Yohana 15, tuanze kwa mstari wa 4. Tuangalie kile ambayo Yohana aliandika. Mstari wa 4,
Mstari wa 4.
sura ya 15. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ili upate kuzaa, ili upate kuongezeka, ili upate kupanuka, unahitajika kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Lengo la kila shirika, lengo la kila kampuni ni kushirikiana na kuongezeka na kupanuka na kuzaa. Hakuna shirika au kampuni ambayo inafanyika kwa malengo ya kupungua. Lengo ni kuimarika, lengo ni kushirikiana, lengo ni kuongezeka. Na Yesu hapa anawapea principle, kanuni za ufalme wa Mungu, kanuni za ufalme wa Mungu.
Za kuongezeka na kuimarika na kupanuka. Anawaambia kaeni ndani yangu, sababu nyinyi ni matawi. Na sawa watu walikuwa na uzito wa kuelewa, akawapea tu mfano kwa ile ambao tunaweza kuona. Na tukiangalia hapa kwa dirisha tunaona mti, mti ambao una matawi, mti unamea na una matawi. Haya matawi hayawezi kunawiri yakitolewa kwa mti, yatakauka. Na ndivyo ndivyo alivyo Mkristo, ndivyo ndivyo aliye mwanadamu yoyote. Ukijitenganisha na Mungu, hakuna mahali ambapo unaweza kuenda. Haijalishi unaweza kuona unaendelea, yale maendeleo ambayo unaweza kuona ni maendeleo, usipofuatilia kanuni za Mungu haitakupeleka mbali na haitakupeleka nafasi. Ni ya muda tu mfupi, lakini ukiwa connected kwa Yesu Kristo, hapo utaongezeka na utapanuka. Ili upate kuzaa kiroho na labda kimwili, inahitajika uwe ndani ya Yesu Kristo. Hapo kuna somo kubwa, the power of a connection. Nguvu za ushirika, nguvu za uhusiano, nguvu za wewe kuwa connected, matokeo. Yesu anawahimiza kukaa ndani yake ili upate kuongezeka, ili upate kuzaa. Kuzaa kiroho ni kuleta watu wengine kwa mwenendo wako, kama vile tulivyosoma kwa mstari wa 27 kitabu cha Wafilipi 1. Watu waone mwenendo wenu, watu waone matendo yenu, watu waone ushirika wenu, watu waone upendo wenu, na wakiri hakika hawa ni wana wa Mungu. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Na ukisoma katika kitabu cha Wafilipi, huyu Paulo akasema, ninayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo tunayaweza mambo yote. Haijalishi misukosuko ni moja. Misukosuko, changamoto ni moja ya ahadi ambayo Yesu Kristo alimwambia Peter wakati anamuuliza, sisi tumeacha, nilikuwa mvuvi, nimeacha mambo yangu yote ya kuvua samaki, nimeamua kufuata wewe, nitapata nini? Yesu, niambie. Yesu akajibu Petro ya kwamba Petro, yeyote ambaye ameacha baba na mama na mali yake yote atapokea 100 ya ile ambayo ameacha.
Atapokea uzima wa milele. Lakini pamoja na hayo, persecution ambao mchungaji aliita misukosuko. Lakini jambo la muhimu ni kusimama imara katika imani kwa Injili ambao tumeipokea. Hatuwezi lolote pasipo Yesu Kristo. Inamaanisha katika kila hali unaoipitia, yainue macho yako kwa Yesu Kristo. Yohana 4 akasema, kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo Yesu Kristo naye aliinuliwa, ili yeyote aliyemtazama akiumwa na nyoka alipata uponyaji, haijalishi ilikuwa nyoka ya sumu gani. Tunasema tunayaweza yote katika Yesu Kristo, lakini sehemu yetu ni kuinua macho yetu kwake Yesu Kristo na kuweka imani yetu ndani ya yeye, tukiamini ya kwamba sisi ni matawi na yeye ndiye mzabibu wa kweli. Yesu aliwafundisha kwa yale mifano ambao wanaona ili wapate kuelewa. Mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee, yakateketea. Inamaanisha nini? Kando ya Yesu Kristo, nje ya Yesu Kristo, nje ya neno lake hakuna maisha. Uzima wetu umo katika Yesu Kristo, sababu yeye ndiye neno ambalo lilitumwa ili tupate kupona. Kando ya Yesu Kristo, maisha yako, maisha yangu hayana maana. Tunazungumza kuishi maisha yenye maana kwa mtazamo wa Mtume Paulo na Yohana. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Kanuni ya kuomba na kupokea ni kwamba tukae, tutembee kwa neno la Mungu. Tunapotembea, tunapokaa kwa neno la Mungu, tutaomba na Mungu atatusikia na Mungu atatujibu. Haijalishi wakati unaweza pita, haijalishi majibu yanaweza kuchukua muda. Tukikaa ndani ya neno, tukisimama kwa neno, tukifanya neno, Mungu atatimiza kusudi lake kwa maisha yetu. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tumeitwa kuishi maisha ya kuzaa, iwe kiroho na iwe kimwili. Mapenzi ya Mungu ni kwamba Watu waongezeke, watu wazaane na watu wapanuke kwa kila aspect ya maisha yao. Ukisoma Yeremia 29 uanze sura ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Barua ya Yeremia anaandikia watu waliopelekwa mishoni, anawaambia huku mnapoenda muzaane, watoto wenu waoe na wengine waolewe, muongezeke na wala msipungue. Yeremia anaandikia watu ambao walibebwa, waliletwa kama sisi, anawaambia muongezeke. Na hapa tunapozungumza kuongezeka kiroho, ni lazima kanisa liongezeke, ni lazima jamaa ziongezeke. Kanisa litaongezeka namna gani? Kanisa litaongezeka wakati tunaposimama kwa neno na tunapotembea kwa neno, tunapoishi neno. Sasa kuna kuongea na kuishi. Watu wanaweza kuongea lakini hawaishi. Watu wanaweza kulifundisha lakini hawaliishi. Na hiyo ndio imekuwa sasa hatari kubwa katika kanisa. Tunafundisha lakini utendaji wa neno umekuwa kidogo sana. Yale tunayofundisha kuyafanya imekuwa machache sana, na matokeo watu, kanisa alizai. Lakini kusudi la Mungu ni kwamba kanisa liongezeke, familia ziongezeke, watu wazaane, wazae kiroho, wazae na kimwili. Kuzaa kiroho ni kupitia mwenendo wako, watu wengine wamuone Mungu, wamuone Yesu Kristo, wamwamini. Utakuwa na watoto wa kiroho, uwe na watoto wa kimwili. Kusudi la Mungu ni kwamba watu waongezeke, watu waimarike, watu wapanuke kwa ajili ya utukufu wake. Hapana utukufu wangu, hapana utukufu wako. Yesu anajaribu kuwahimiza ya kwamba katika kila jambo mnalolifanya, iwe kuongezeka, iwe kuzaliwa, Mungu atukuzwe. Lakini shida inakuwa sometimes tunajitafutia utukufu. Sometimes tunajitafutia sifa na inakuwa hatari sana. Je, unachokifanya wewe unatafuta utukufu wa nani? Utukufu wako, utukufu wa Mungu? Ninachokifanya natafuta utukufu wangu, utukufu wa Mungu? Lakini maandiko inasema hivyo hutukuzwa Baba yangu. Watu wake wanapoongezeka, wanapozaana, wanapopanuka, wanapoimarika, Mungu anatukuzwa. Kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ndio maana tunafurahia tunapoona vijana wanakuja tuwafundishe neno la Mungu wabatizwe. Mioyo inajaa furaha. Lakini wewe unabaki tu pale unasubiri, unasubiri nani? Unasubiri wakati gani? Uje pata neno la Mungu litakusaidia kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na ni hapo ndio utazaa kuishi maisha ambao inamtangaza Yesu Kristo, iwe darasani, iwe mahali unapofanya kazi, iwe katika mtaa, kijijini, mahali ulipo.
Kaa ndani ya Yesu Kristo, ndipo utaongezeka, ndipo utazaa na ndipo Mungu atatukuzwa. Mungu atatukuzwa wakati anaona watu hawaongezeke, watu wanaishi maisha ya kufinyiliwa. Si zaidi sana mapenzi ya Mungu yanaweza kuwa kwa muda. Mstari wa 9 nasema nini? Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kanuni ya kuongezeka ni kukaa katika pendo la Mungu. Hatari inakuwa sasa watu wanakaa pamoja, lakini unaona hakuna pendo la Mungu, na wanatarajia waongezeke, na wanatarajia wazae kiroho. Pendo la Mungu, nia moja, kusudi moja, lengo moja ya kupanua ufalme wa Mungu kwa kanuni za Mungu. Wanakaa katika neno la Mungu. Chochote wanachokifanya wanakifanya kwa mtazamo wa Mungu, sababu hii ndio katiba yetu, hii ndio inatupea mwongozo. Kwa lolote unalolifanya ulifanye kwa mtazamo, kwa mwangaza wa neno la Mungu, na hiyo ndio inafanya watu wazae na kuongezeka. Mstari wa 10, muda wetu umeenda. Mstari wa 10 nasema hivi, nitasoma tu sababu muda umeenda. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna watu wanajitoa kwa ajili ya mtu mwingine hapa. Kuna watu wanajitoa kwa ajili ya wale ambao wako katika dhambi, kuwaombea na kuwaelekeza. Wangapi wanajitoa kwa ajili ya wenye dhambi? Wangapi wanajitoa kwa ajili ya wale wanaofinyiliwa kwa njia moja au njia nyingine? Ili tuzae na kuongezeka, kanuni ya Mungu ni kwamba watu wajifunze kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua kwa ajili ya neno lako. Nimelisoma na ninaamini Roho Mtakatifu ataendelea kuzungumza na watu wako ili wapate kuishi maisha yenye maana, maisha yenye faida, sababu vyote tulivyo navyo hapa chini ya jua ni vya muda mfupi na vingine vitabaki, lakini kile ambacho tutakifanya kwa ajili ya utukufu wako, kile ndicho kitadumu milele. Bwana, zungumza na kila nafsi ambao umesikia neno lako. Kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo, ninawaombea neema yako, nawaombea rehema zako. Wale wanaofinyiliwa, Bwana, neema yako ipate kudhihirika hata mahali palipokuwa na dhambi, na Roho wako Mtakatifu Jehova akaende kufanya kazi, sababu hakuna anayeweza kuja kwako pasipo ushawishi wa Roho Mtakatifu. Kanisa lako Mungu tunaliachilia kwa uongozi na kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu, na kanisa ni hawa ambao wako mbele yako mahali hapa. Katika jina lako Yesu Kristo nawaombea na kuwabariki. Amen.
Amen.